Unavyokuwa unauza kwa mwezi unaingiza 400,000. Ina maana hiyo nyumba nalipa kwa miezi mingapi ya 100,000?
Naweza kumcrush.
Yes.
Mimi nimetokea kwetu. Nina wazazi, nina familia, nina ndugu ambao wananipenda na wananisupport. Alafu pia nikwambie kwamba mi nimesoma. Sawa? Nimesoma hadi advance, nikaenda JKT, nikaomba ruhusa nyumbani ya kutoka nyumbani kuanzisha maisha yangu. Kwa hiyo niko full supported na familia. Faida ambayo napata ni faida ya kwangu out of my anything, kwa sababu sijaolewa, sina mwanaume wala sina mtu ambaye anaweza kanisimamia nyuma.
Anakusupport.
Yes.
Basi sawa, maswali yameisha. Nitaka nijue tu hivyo.
Maswali yataacha kuisha. Yataacha kuisha.
Una lolote kwa ifanyie muuza biashara. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Hata mimi mwenyewe pia kipindi Ali anaanza kazi sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi zamani. So sasa hivi kidogo nimejipata, alhamdulillah, riziki napata kama hapa nalipo hela nzuri, unaona vizuri. Lakini nilikuwa nalipwa mimi hiyo hiyo 400,000 na nilikuwa naishi Kinondoni mahakamani pale. Chuma nimepanga 100,000. Na nilikuwa na uwezo kusurvive kwenda kazini, unaona vizuri, kwa sababu kula na ndugu akiniomba 10,000 namtumia kupitia hiyo 400,000, na nilikuwa sina chanzo kile cha fedha. Kwa hiyo unaniambiaje wewe ni siwezi kuishi kwa sababu 400,000?
Dokta kumbuka, samani. Umesikiza maelezo ya mwisho ya dada yetu hapa.
Yeye anasapotiwa. Mimi nimekuonyesha kwamba 400,000 yangu ina uwezo hata kama usiponisupport nikaishi.
Maana yake ni kwamba hata na hiyo 450,000 ana uwezo wa kuishi bado, kwa sababu ana watu ambao wanamsupport.
Yes, kabisa.
Lakini pia hana responsibilities, maana yake hana familia, hana mtoto, hana mtu yoyote ambaye anaweza akaspend hiyo 400,000 kwake.
Mimi labda kwa uelewa wangu, lakini kila mtu anakuwa na uelewa wake. Maelekezo yake ya mwisho amesema kwamba anasapotiwa na wazazi wake kwa sababu anapendwa. Labda hapa ameishawishi.